Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na ujumbe wa viongozi waandamizi wa kampuni za kimataifa za Goico na Dyck kutoka nchini Uturuki waliofika nchini Tanzania kuangalia maeneo wanayoweza kuwekeza katika nyanja ya miundombinu ya ujenzi.
Our roads soft
Amesema mataifa mengi ulimwenguni yamekuwa na uhusiano wa kidiplomasia kwa miaka mingi baada ya uhuru, ambapo kwa sasa uhusiano huo unastahiki kuelekezwa zaidi kwenye diplomasia ya kiuchumi itakayoweza kusaidia kustawisha maisha na maendeleo ya wananchi walio wengi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliushauri uongozi wa kampuni hizo kwa kutenga muda mahususi utakaowapa wasaa mpana zaidi wa kuangalia maeneo yanayostahiki kuwekezwa na kampuni zao zilizoanza kuonyesha azma ya kutaka kutumia fursa zilizopo nchini Tanzania. Naye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Ndugu Mustafa Aboud Jumbe, amesema zipo barabara zisizopungua 11 katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba ambazo tayari zimeshafanyiwa uchambuzi yakinifu zikisubiri fedha kwa ajili ya ujenzi wake. Ndugu Mustafa alielezea ujumbe huu wa viongozi waandamizi wa kampuni ya kimataifa ya Dyck kutoka nchini Uturuki kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara hiyo iko tayari kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kuona barabara hizo zenye urefu wa kilomita 150 zinajengwa na kutoa huduma nzuri. Mapema viongozi hao waandamizi wa kampuni za kimataifa za Goico na Dyck kutoka nchini Uturuki wamesema kampuni zao zilizoasisiwa tokea miaka ya 1961 na 1971 zina uzoefu wa kimataifa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara kuu pamoja na majengo ya hospitali na skuli. Wamesema wahandisi wa kampuni hizo waliobobea hutekeleza majukumu yao yanayokwenda sambamba na kushiriki katika shughuli za kijamii katika maeneo na nchi wanazopata fursa za kushiriki katika miradi mikubwa ya kimataifa. Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.